Dakta mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kutegea runinga ya Channel 1 na asante sana kwa kuzidi kutazama taarifa zetu kwenye Kurunzi Mashinani. Kwa hivi sasa tunazamia sehemu yetu ya pili ambayo inafahamika kama Tamrini. Tutakuwa tunazungumzia mijadala miwili mitatu, hali ya siasa, ugatuzi tangia ulipozinduliwa kwenye katiba mpya, na studioni tutakuwa tunamshirikisha mbunge wa Nambale anafahamika kama Sakwa Bunyasi. Karibu sana mheshimiwa kwenye studio zetu za KBC.
Asante sana
Vile vile mtazamaji, unaweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel1, at Gladys Mungai. Zidi kusema nasi kuhusiana na maoni yako kuhusiana na mjadala huu na pengine maswali ambayo ulionayo ama kauli zako kuhusiana na kipindi hiki. Mheshimiwa, moja kwa moja tujitose kwenye mjadala wetu wa leo, na tutakuwa tunaangazia masuala ya ugatuzi ulioko kwenye katiba mpya. Kufikia sasa kilichoko ni kwamba leo kaunti ya Makueni ndio wenyeji wa kongamano la saba la ugatuzi hapa nchini Kenya.
kabisa.
Na kongamano hilo nafahamu kwamba limejikita zaidi katika masuala ya kuhifadhi mazingira, ikizingatiwa kwamba kuna masuala ya kubadilika kwa hali ya hewa. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na mwanzo kongamano hili la saba? Yaliyowekwa kwenye pengine kongamano za hapo awali yameafikiwa kufikia sasa?
Asante sana Gladys. Nina furaha tele kuwa hapa kuzungumza na wale wanaosikiza KBC sasa hivi. Na la kwanza ni vizuri kwamba ugatuzi unazidi kuenea, na kongamano kama hili lao la kila mwaka, nasikia sasa itakuwa kila miaka 2, linasaidia Kenya nzima na dunia tuseme kuangazia kiundani mambo ya ugatuzi Kenya, kwa sababu ugatuzi umebadilisha uchumi wetu, umebadilisha hali ya siasa yetu sana. Na kuangazia hili kongamano linaloangazia mambo ya mazingira, mambo ya ubadilishaji wa wanasema hewa, climate change, kwa jumla, hilo pia ni suala la kipekee kwa sasa kwa dunia nzima, kwa sababu ni kitu ambacho kitaguza karibu kila mtu, na kwa wale ambao wanaguzwa wanyonge ndio wataumia zaidi, kwa sababu hao ndio hawana nafasi ya kutosha kubadilisha maisha yao kwa hali na njia ambao inaweza ikawasaidia wabaki walivyokuwa zamani ama waboreshe tena maisha yao. Kwa hivyo kwa wale ambao wanasimamia ugatuzi kuchukua muda wao kuzungumzia hili swala, kulifanya swala la kongamano nzima ni kitu cha muhimu sana.
Naam, Mheshimiwa, ugatuzi uliletwa kupitia katiba ya mwaka 2010 na kufikia sasa kongamano zaidi kuhusiana na ugatuzi zimefanywa. Lakini kando na hivyo, ningependa pengine kufahamu kupitia kwa mtazamo wako, pengine kuna yale ambayo tunaya kujivunia na pengine tunaweza kuwa pia tumekosa kutimiza yapi, ikizingatiwa kwamba kuna kesi za hapa na pale kuhusu masuala ya ubadhirifu wa fedha kwenye kaunti.
Asante sana. Wajua, ugatuzi watu waliona kama kitu ambacho kilianza tarehe fulani, lakini ugatuzi wenyewe ni mchakato. Na kuna vitu vingi. Ile ambaye ilianzisha ugatuzi ilikuwa kusema sasa tuna sheria mpya ambayo itaanza kufanya kazi. Hiyo ndio ilikuwa event, ulikuwa muda kuanzisha, lakini kila kitu baada wa huo mwanzo ni mchakato, ni process ambayo tunaendelea kuwa nayo. Na tukiangalia yale kwenye huu mchakato umefikia wapi, tungali tuna matatizo kwa level ya serikali kuu, idara ya fedha, na kwa sababu wanavyo kila mara wanavyo toa pesa za kaunti, wanazitoa kwa njia ambayo kaunti hazijui, kwa njia ambayo bunge imepitisha, lakini hayaambatani, kwa sababu wanatoa vipande vipande, na wanasema wenyewe kwamba inategemea hali ya fedha zao na hawapati zile ambazo wanatamani kupata. Na hilo ni jambo kubwa kuhusu jinsi tunavyotengeneza bajeti zetu, na hiyo tunazungumzia wakati mwingine. Lakini kuchukua hilo jambo na kulilinganisha na ugatuzi, kitu cha muhimu kusema ni kwamba kutopatia serikali gatuzi fedha zao inavyopitishwa kwa sheria ya bajeti kwa bunge ni njia moja ya tuseme ambao si haisaidii ugatuzi, tuseme iko dhidi ya nia ya ugatuzi. Na hilo ni jambo ambalo tutaendelea kusukuma, na ningeomba kila mtu anayehusika, Hasa serikali kuu kupitia kwa idara ya fedha kwamba waangazie hilo swala, zile pesa ambazo zimepitishwa kutumika kwenye serikali gatuzi zinasaidia uchumi wa Kenya. Kenya nzima ni 47 government na national government. Watu wetu milioni 50, 48, 50 wanakaa kwenye hizi counties. Hakuna hata mmoja ambaye hakai kwenye hizi counties. Kwa hivyo ni muhimu sana zipate kipaumbele inavyotakikana kwa sheria.
Mheshimiwa, tukisonga mbele pale unapozungumzia kuhusu kuchelewa kwa Wizara ya Fedha kutoa pesa kwenye serikali za kaunti, kutoa ule mgao kwenye serikali za kaunti, tumeshuhudia mara zaidi ya nyingine magavana wakisema kwamba watagoma na kukwamiza shughuli katika kaunti mbalimbali. Hali hiyo kwa mtazamo wako inaathiri vipi ugatuzi?
Ama gavana ndio wanasema tunaweza wakagoma, lakini hakuna njia ambayo gavana atagoma. Nadhani hiyo ni kuambia wananchi na serikali kuu na rais mwenyewe kwamba hatufurahi kwamba wamefanya kazi yetu ngumu sana, lakini lazima wajisatiti kwa njia zote wawezavyo kupata fedha za kudhaminia zile kazi ambazo wameweka kwenye bajeti.
Naam.
Serikali nyingi za gatuzi hazitafuti pesa za revenue ndani mwao kwenye serikali zao gatuzi kusaidiana na zile ambazo zinatoka serikalini, lakini hiyo sio excuse. Zile pesa ambazo zimepitishwa na serikali na bunge lazima zipatiwe kwa serikali gatuzi kwa njia ambao watasikizana na wizara ya fedha, ndio wapatiwe inavyotakikana. Na tukumbuke kwamba serikali gatuzi sasa zinachangia zaidi kwenye uchumi wetu wa kitaifa. Nilivyosema hakuna yeyote, sehemu yoyote ya Kenya ambayo haiko kwenye serikali gatuzi.
Naam.
Hata kama zile huduma za kiuchumi si zile ambazo ziligatuliwa, lakini zinatoka kwenye county. County isipokuwa moja ambayo inaweza kukaribisha tuseme wageni, kukaribisha wekezaji, hatungepata ile changio kwa uchumi wetu inayotokana kwa serikali za gatuzi.
Naam, asante sana mheshimiwa kwa kauli hii. Mheshimiwa, tukiendelea na mjadala wetu hii leo, changamoto si haba kuhusiana na masuala ya ugatuzi, na tumeshuhudiwa mara zaidi ya mara magavana wanapokuja kwenye kamati za uhasibu kwenye bunge la seneti na bunge la kitaifa wanashindwa kueleza jinsi ambavyo mabilioni ya pesa yametumika vipi. Pengine ni wakati ambapo masuala muhimu kama vile afya yakarejeshwa kwenye uongozi ama chini ya serikali ya kitaifa.
La, kurudisha chochote kilichogatuliwa kwa serikali kuu haitakuwa suluhisho. Serikali kuu ina changamoto zao nyingi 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 tunavyojua. Hata utumizi wa fedha kwa serikali kuu pia ni changamoto kubwa.
Naam.
Tuseme serikali gatuzi ni kama watoto ambao wamefuata behavior ya baba wao. Kwa hivyo ndio kuna changamoto baadhi ya counties nyingi, nyingi zikiwa tu tunavyoambiwa na wahasibu kwamba ni wizi, nyingine utumishi mbaya wa pesa, nyingine ni kwamba pesa nao tupatiwa hawatumii zote mwakani wa kiserikali, lakini hiyo mara nyingi ya mwisho ni mara nyingi ni kwa sababu pesa wamepatiwa pesa kwa muda ambao hawezi kuzitumia kabla ya mwisho wa mwaka. Lakini tuseme hizi zimekuwa changamoto za kama adolescence, yani ya process ya kupata independence ya hizi counties. Counties nyingi zilikuwa zimeathiri watu ambao wengine walikuwa hawajafanya serikalini. Magavana mwanzoni walidhani kwamba hizi pesa ni wanaweza kuzitumia kwa njia yoyote wanayopenda. Wengi wao wamejikuta mashakani. Bahati nzuri ni kwamba kwa sababu ya siasa, wengi ambao wamefanya hayo makosa inajulikana, hawajaguzwa. Lakini mimi na imani kwamba hii serikali, mwisho wa hii serikali nyingine itakayokuja labda Haitawa protect kwa njia kwenye hali kama hii inayoendelea sasa hivi. Kuna magavanas wengi ambao EACC imesema wana makesi, lakini husikii chochote. Hapa nadhani ni uhusiano usio bora, uhusiano mbaya kati ya serikali iliyoko na hawa magavana na institutions zingine, kwa sababu watu kama DPP hategemei yale ambayo anaambiwa na serikali kuwa mtu yoyote, yeye ana mamlaka chini ya katiba kuchukua sheria mikononi ya ofisi yake na kuwapeleka mbele kwa koti waajibike. Lakini inaonekana kwamba yeye naye hasongi mpaka asikie neno kutoka pande zingine, na hiyo ni tuseme hapo tuna udhaifu kwenye system yetu. Utumishi mbaya wa pesa za kiserikali ni kitu ambacho Kenya yetu hii ambayo tuna umaskini mwingi haingekubalika hata kidogo. Lakini bahati mbaya inaonekana kwamba kuna wengi ambao wanaweza kufanya makosa wanavyofanya, lakini hawapeleki popote. Na hilo ni swala ambalo lazima tutatue, tuelewe ni kwa nini mtu anajulikana na makosa fulani hapelekwi mbele kwa kotini, mahakamani, aajibike yeye mwenyewe. Nadhani kwamba hata ikiwa ni hivyo, ugatuzi ingali kitu kizuri, kwamba ni kupitia kwa ugatuzi tu ndio sehemu nyingi za Kenya, karibu kila sehemu ya Kenya sasa ina nafasi ya kupata pesa za maendeleo. Hapa awali tulikuwa na tuseme na ubaguzi. Kuna sehemu moja zinapata maendeleo ya kutosha na fana inayoonekana na zingine hawapati. Hata hivyo, sekta kama ya afya tuseme ilikuwa mbaya chini ya serikali kuu na imezidi kuwa mbaya chini ya serikali gatuzi. Lakini ukitoa hayo mamlaka kwa serikali gatuzi uleta kwa serikali kuu, tutazidi kuwa na ile changamoto za zamani kwamba serikali kuu haijui dispensary ndogo upande fulani ni Busia ama Nambale, ama hawanahusika na vitu vikubwa vikubwa, tuachie wafanye vikubwa na tusaidie serikali gatuzi imarishe huduma zake.
Na mheshimiwa, unapozungumza kuhusiana kwamba kuleta baadhi ya vipengee na vitu ambavyo ni muhimu sana kama vile utoaji wa huduma za afya kwenye serikali ya kitaifa sio suluhisho. Lakini kando na hivyo kuna haya masuala pengine kiongozi akienda katika kambi fulani, masuala ya kuoshwa mara moja, anapofika kwenye kamati fulani nambari haifiki ya kumng'oa kwenye mamlaka. Na kando na hivyo kuna ile changamoto pia ya kuhakikisha kwamba kuna kule vuta nikuvute baina ya magavana na wawakilishi wa wadi. Sasa ni vipi ambapo mwananchi wa kawaida atapata huduma bora?
Ni vizuri wananchi wa kawaida waelewe kwamba huu mvutano uko popote duniani. Ukichukua nchi kama Marekani ambazo zimekuwa na ugatuzi zaidi ya miaka 200, wangali wanavutana kati ya serikali gatuzi na serikali kuu, ndani ya serikali gatuzi baina ya magavana na assemblies zao. Ni njia ya kupata jinsi ya kuzitatua. Cha muhimu, tusikubali mambo ya ufisadi kwa level yoyote. Wanaweza kukosa kusikizana kulingana na nana na mamlaka kufanya hiki ama kile kingine, ama kukosoana kwamba yale maendeleo ambayo serikali gatuzi inafanya haiguzi kila sehemu ya hiyo county. Hiyo ni mjadala kama huo ni mzuri, unasaidia ukitatuliwa tunapata suluhisho ya kujiendelesha mbele. Cha muhimu tu na cha maana zaidi ni mambo ya ufisadi ambao mara nyingi haisaidii mambo ya kutoa huduma hasa kwa wananchi kwa jumla.
Naam, tuzungumzie kidogo vita baina ya magavana na wawakilishi wa wadi. Unapata kwamba kwa kiasi kikubwa wakati mwingine bajeti za kaunti ambazo ni muhimu na maksusi kuhusiana na masuala ya maendeleo hazisomwi na hata kupitishwa. Tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba mara nyingi wakilishi wa wadi wanahisi kwamba pesa jinsi wamepata huo mgao wao, jinsi mgao wa gavana, sio wa gavana, sema wa executive ya county, gavana na cabinet yake hauguzi Huduma ambao wawakilishaji wa wadi wanaona ni za muhimu, ama geographical distribution, yaani njia ya pesa zinazopangwa kutumiwa kwenye sehemu tofauti za county haiko sawa, na hiyo kuzozana na kuvutana kama huo uko healthy. Mimi ningependa kuona kati ya National Assembly ama Senate kivutana kwa njia similar na executive. Mara nyingi wanaacha vitu vinapita bila mjadala unaotosha.
Lakini mnavutana. Naam, Mheshimiwa, pale unaposema kuna kuvutana kati ya bunge la kitaifa na bunge la seneti, kuna mvutano. Nazungumzia kuhusu miswada 23 iliyoko kwenye mahakama kuu. Mnavutania nini?
Okay, nilikuwa nazungumzia juu ya mvutano kati ya National Assembly na serikali kuu, lakini kuna pia mvutano kati ya hizi mbili, kati ya seneti na Parliament na National Assembly. Wanavutana kwa sababu kuna kitu ambacho kilitokea hii katiba mpya ilipopitishwa, kwamba kuna wale ambao walidhani seneti ingelikuwa ndio juu, ndio kubwa yenye mamlaka kushinda ile ya National Assembly kama Marekani.
Naam.
Lakini ikapitika ikawa kwamba mwishowe iko karibu sawa ama chini kidogo. Kwa hivyo National Assembly imepitisha miswada nyingine ambayo ingalihusisha seneti na seneti haikuridhika na National Assembly haikuwasikiza, na wakaenda kwenye mahakama juu, I think mahakama ya upeo, na wakakabiliana na seneti kwamba National Assembly ingalihusisha Senate.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni kosa nadhani ambayo ilifanyika upande wa National Assembly na ambalo watarekebisha tukiendelea mbele.
Naam, asante sana mheshimiwa kwa kauli hizo. Mtazamaji, tutakuwa tunazamia maswala kama haya wakati mwingine, ila kwa sababu ya muda hatutaweza kuendelea kwa leo. Na nasema asante sana kwa utazamaji wako. Tumekuwa naye studioni mbunge wa Nambale Sakwa Bunyasi. Asante sana mheshimiwa kwa kutenga muda. Mimi naitwa Gladys Mungai. Lensa Udingo amekuwa mfasiri wetu kwa lugha ya ishara. Usiondoke, manake Betty Kiptum anakujia kwenye kitengo cha Lunchtime News. Na kutakia utazamaji mwema.